Muda mrefu, familia zilizowapoteza wapendwa wao na wale waliobaki na makovu ya maandamano sasa wanaanza kufuta machozi yao. Hii ni baada ya serikali kuanza rasmi kutoa fidia ambapo waathiriwa 348 wamekuwa wa kwanza kulipwa katika mchakato huu wa kurudisha haki. Jopo la wataalamu lililobuniwa kushughulikia fidia hizo limetangaza kuwa shilingi milioni 448 tayari zimeingizwa kwenye akaunti za waathiriwa leo, likifuata mwelekeo uliotolewa na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNHCR Alhamisi. Aidha, baadhi ya vijana wamesema kwamba kufidiwa kwa waathiriwa wa maandamano hakutositisha kamwe maandamano ya ukumbusho ya walioaga kutetea haki zao. Makumbusho haya ni kwa ajili ya wote walioathiriwa na kuaga wakati wa maandamano.
Kwa majina naitwa Moshe Hawkins. Mi naona hiyo Gen Z protest wakikubali kukompensetiwa, naona bado tu wataendelea tu kwa hii maandamano kwa sababu ya venye hadi uchumi inakaa, yani the economy of Kenya saizi imeharibika sana, so wataendelea tu juu hao wenye walikuwa wameuliwa walikuwa wameuliwa juu ya finance bill, na bado hadi hii finance bill sioni kama kuna kitu imechange.
My name is Hezron Ouma Madoro, a boy from Thika, Kiambu County. Yes, those are my names. It won't affect because one, after the families have already been compensated, that is just another side of the story. But for the protest, it comes up because in as much as the family are compensated, it comes up like people do not want to forget about these people, and it acts as a memorial for those people who died. Yeah, so for the protest, I think it does not affect anything to do with the compensation for the family, to the families. Yeah.
Familia 115 zilizopoteza wapendwa wao zitapokea shilingi milioni 3 kila moja. Waathiriwa 24 waliojeruhiwa vibaya watapata shilingi milioni 1 kila moja. Watu nane waliodhulumiwa kijinsia watapata shilingi milioni 1 kila moja. Waathiriwa 137 waliopata majeraha ya wastani watapokea shilingi 500,000 huku watu 60 waliopata majeraha madogo wakipokea shilingi 50,000. Wakazi wengi wamesema kwamba kufidiwa kwa familia za vijana walioaga kutokana na maandamano ya kupinga mswada wa fedha haitaathiri maandamano ya kesho. Nikiripotia runinga ya TAS, mimi ni Mwaka Mbigo.